Kutana na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi mkoani Mbeya miaka 10 iliyopita akifundisha juu ya kugundua karama zako za kiroho kama kiongozi.
Tena mtaifahamu kweli.
Jifunze vipawa vya asili na karama za Mungu na jinsi ya kuvitumia.
Mwanadamu ana milango mitano ya fahamu, si ndio? Macho, pua, mdomo, masikio na ngozi. Hiyo ndio milango mitano ya fahamu. Wale wasiofahamu, hiyo ndio sayansi, umepata tuition ya bure. Wengi wetu tuna vipawa vya asili, pia tuna karama za roho. Tunapokea vipawa vya asili wakati tunapozaliwa kwa mara ya kwanza na mama zetu, au tunapozaliwa katika mwili. Lakini tunapokea karama za kiroho au karama za roho tunapozaliwa mara ya pili, au tunapozaliwa kiroho, tunapompokea Bwana Yesu. Wasioamini wana vipawa vya asili tu, lakini tulioamini tuna vipawa vya asili pamoja na karama za roho.
Je, kabla ya leo ulikuwa unaelewaje juu ya karama na vipawa?
Nilikuwa naelewa kwamba hata mimi Mungu anaweza kanitumia nikawa na karama na vipawa kwa ajili ya utumishi kwa ajili yake.
Je, ulikuwa unajua karama na vipawa vyako kabla ya somo la leo?
Hapana, nilikuwa sielewi, ila leo nimeelewa.
Kwa hiyo kuna milango mitano. Lakini kwa Wakristo waliookoka wenyewe wamezidishiwa mlango mmoja wa ziada. Wana milango sita ya fahamu.
Kujua wito wako ambao Mungu amekuita. Lakini sasa imekuwa tutakuta tunafanya mambo mengine ambayo ni kinyume na Mungu, ndio maana wito wetu hatufahamu. Lakini tunapokuwa mikononi mwa Bwana na kumtafuta Mungu kwa bidii, Mungu anasema na sisi katika maisha yetu na kujua wito ambao Mungu amekuitia, na ndipo kanisa la Mungu litazidi kusonga mbele na kuendelea.
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Karama ya maongozi inahusika na kutoa maono, mwelekeo na kuwawezesha wengine. Ukitaka kuelewa sana karama za maongozi, soma kile kitabu Tofauti ya Uongozi na Utawala. Very clear. Utajijua kama wewe ni mtawala au ni kiongozi. Iko wazi. Lakini kuna karama ya maongozi. Kuna mwingine hata hajasoma popote, lakini kuna maongozi ndani mwake. Akisimama anaongoza mpaka watu wasema, huyu kasomea wapi? Karama ya maongozi. Na wengine unao makanisani mwako wajui. Hao ndio wanatakiwa wachukue, waendeleze, wape nafasi kanisa la Mungu liweze kujua. Karama ya saba, ya sita. Ya sita nimesema inaitwa karama ya maongozi. Ni karama inayohusika na kutoa maono, mwelekeo na kuwawezesha wengine. Inaitwa karama ya kiongozi. Moja wapo ya tofauti ya kiongozi na mtawala. Mtawala huwa haendelezi mtu. Mtawala ni mimi tu. Zikitokea chance za kwenda kusoma, aisee, hiyo ni yangu. Hawezi peleka mtu mwingine. Ikitokea mwanya fulani, huo ni wake. Huyo ni mtawala, administrator. He's not a leader. Kiongozi ni mtu anayeendeleza wengine, anayetafuta mwanya. Hivi huyu ili afanikiwe, nifanyeje huyu ili aweze kufanikiwa? Lazima uendeleze. Nitamuendelezaje? Ili aendelee, awe na knowledge, awe na utaalamu. Ambao hawajajua Kiingereza waende shule wakajifunze English. Kwa sababu kuna siku wataenda Marekani kuwakilisha huduma ya VHM. Kuna siku tutawatuma Canada kwenda kuhubiri. Wajue Kiingereza. Kama kiongozi lazima kuwaendeleza wengine. Ya saba inasema, karama ya saba inasema karama ya kurehemu. Karama ya kurehemu. Kuonyesha neema ya Mungu kwa wale walioumia na wanaosumbuka. Hapa sasa ndo kuna shida. Kama kuna karama ambazo hazipo, yani ziko kwa mbali sana kwa makanisa machache, ni karama ya rehema. Wanahitajika watu wachache wenye karama hii. Kuna wale wa kutimua, kuna wale wa rehema. Atakapotimuliwa mchungaji atatangaza asipewe hata senti, asipewe chochote.
Na ni marufuku mtu yeyote kumpa kitu chochote. Huyu lazima ateseke, akome, aipate fresh. Wenye karama hii huwa wananyata kwa siri. Naangalia mchungaji hayupo, kuna mzee wa kanisa anayemwona, anasogea taratibu, anakutana na mzee, anamwambia, mtumishi wa Mungu, nenda kanywe soda hiyo. Mtumishi wa Mungu, kanunulia watoto chakula, kanunulia watoto mboga. Hiyo ni karama ya rehema. Kuna watu ambao wamekataliwa kabisa, kanisa limewakataa, limewafukuza, lakini wenye karama hii huwa wanawafuata hata usiku. Anambia, mtumishi wa Mungu, jitie nguvu, Mungu yuko pamoja na wewe. Unajua kuna wakati unaweza ukapita kipindi kigumu sana sana, unahitaji neno moja tu la faraja, halipo. Kanisa zima wanakuona ni muasi, utafanya nini? Yuko mwinjilisti mmoja alianguka kwenye dhambi ya uzinzi, dini yake wakamfukuza, tena kwa kashfa tena za hadharani, kwamba huyu hatuwezi kulea mafuska. Amesimama hapa, mama yuko pale, watoto wako pale wanasikiliza, watoto wa majirani, madhabahuni inatangazwa. Nimesimama hapa kama askofu, nasema hivi, kanisa langu haliwezi kulea fuska. Swali langu la kwanza, ni kanisa lako au ni kanisa la Kristo? Kuanzia leo nje, atakayesalimiana naye ameondoka naye, atakayemsaidia ameondoka naye. Huyu tunamtupia ibilisi amchakaze anavyotaka, huku hahitajiki. Analaluliwa, anachafuka, magazeti yote anaandika, taarifa zote zinaandika, mwinjilisti aliyejulikana. Atakula wapi? Watoto shule lazima waende, lazima wale. Kanisani ni kweli utaratibu umewekwa, hairuhusiwi kumpa hata senti. Inahitajika karama, watu wenye karama ya rehema watakaosema ni kweli yuko kwenye discipline, lakini sabuni hii, unga huu, ni kweli anapitishwa, anafundishwa, ni kweli hilo lisomo tayari, lakini basi angalau maji ya kunywa anywe. Karama hiyo iko wapi? Leo ukipatikana na makosa ukatangazwa kutengwa, kila mmoja anashangilia. Wenye karama ya rehema wako wapi? Karama ya kurehemu wako wapi? Watu watakao kwenda kusaidia moyo wa huyu mtu uliyejeruhiwa, kumwambia Bwana jitie nguvu, hata kwa maneno tu basi, hata kama hela hamna, maneno basi, kwamba Bwana hiki ni kipindi, Mungu kuna kitu anakufundisha, vumilia. Nataka nikwambie Mungu yuko pamoja na wewe. Unajua ile inaweza ikawa ni neno hata hujatoa hata senti, lakini yule mtu litaingia kwa nguvu sana. Karama ya rehema. Kanisa linahitaji watu kama hawa wa kuwasaidia watu walioumiwa. Hapa nasema hivi, kuonyesha neema ya Mungu kwa wale wanaoumia na kusumbuka. Unajua maana ya neema? Tafsiri ya neema, neema ni upendeleo ambao mtu anapewa asiyestahili. Ni kitu ambacho unapewa ambacho hukustahili. Ni kweli umezini, umefanya dhambi, hukustahili kuishi, hukustahili kufanya, lakini sasa neema inapokuja unapata upendeleo ambao haukustahili kuupata. Ndio inaitwa neema ya Mungu, ambayo lazima ndani ya kanisa iwepo. Ni mambo manne ya mwisho ambayo nataka nikutofautishie. Tofauti ya vipawa vya asili na karama za Roho. Nataka nikupe tofauti ya karama za Roho na tunda la Roho. Nataka nikupe tofauti ya karama za Roho na wajibu wa Mkristo. Alafu nikupe mwisho na karama za Roho, tofauti ya karama za Roho na karama bandia. Twende namba 1. Tofauti ya karama za Roho na vipawa vya asili.
Karama za Roho na vipawa vya asili. Wengi wetu tuna vipawa vya asili, pia tuna karama za Roho. Tunapokea vipawa vya asili wakati tunapozaliwa kwa mara ya kwanza na mama zetu, au tunapozaliwa katika mwili. Lakini tunapokea karama za kiroho au karama za Roho tunapozaliwa mara ya pili, au tunapozaliwa kiroho, tunapompokea Bwana Yesu. Wasioamini wana vipawa vya asili tu, lakini tulioamini tuna vipawa vya asili pamoja na karama za Roho. Kuna tofauti hapo katika vipawa vya asili na karama za Roho. Vipawa vya asili ndio hivyo, nakuta mtu kazaliwa lakini ni mchoraji, hata hajajifunza popote, tayari tu kile kipawa cha kuchora kipo, au kutengeneza, anaweza akatengeneza hata kitanda, hajawahi somea. Kile ni kipawa cha asili. Au mtu kwenye teknoloji, yani akiona tu kitu cha umeme umeme, hata hajui, hajawahi kukiona, lakini akikishika tu dakika mbili anatoa maelezo, anakupa maelekezo ya jinsi ya kukitumia. Ile ndio kipawa cha asili. Kile hakijatokana na Roho Mtakatifu. Kile ni kipawa cha asili ambacho Mungu anakiweka mwenyewe kwa mtu. Na huyu hicho kipawa cha asili Athumani anapewa, Ashura anapewa, Zuhura anapewa na Matayo anapewa. Wote wanapewa kwa sababu ni cha asili. Lakini kuna kipawa cha Roho au karama ya Roho ambayo ina sharti moja tu, anayepewa lazima awe ameokoka. Ndio anaongezewa. Ndio maana kuna wakati mwingine nasema hivi, sisi tuliookoka tunasema hivi, mwanadamu ana milango mitano ya fahamu, si ndio? Macho, pua, mdomo, masikio na ngozi. Hiyo ndio milango mitano ya fahamu. Wale wasiofahamu, hiyo ndio sayansi, umepata tuition ya bure. Iko kwenye sayansi. Kwa hiyo kuna milango mitano. Lakini kwa Wakristo waliookoka wenyewe wamezidishiwa mlango mmoja wa ziada. Wana milango sita ya fahamu. Wana hiyo mitano ambayo nimetaja, macho, masikio na nini. Alafu na mlango wa rohoni ambao wa duniani hawana. Kwa hiyo wa duniani wanaweza wakanusa, wanaweza wakaonja, wanaweza wakahisi kwenye ngozi, wanaweza wakaona, lakini hiyo ya sita hawana. Ndio maana pepo likija hawalioni. Inabidi wenye ulimwengu wa roho ndio waanze kuleta suluhisho. Ananyanyuka mtu anasema tu, wewe kwa jina la Yesu. Ha, wewe umefanyaje hivyo? Ndio mpaka yule Simon naye akataka auziwe. Niuzie basi na mimi bwana, mimi niwe nawafanyia watu, kwamba lazima uingie kipande cha huku kwanza. Ndio haya yatafanya. Sasa kuna vipawa vya asili na karama za Roho. Vipawa vya asili ndio kama hivyo, mtu anazaliwa na ufundi au na kitu fulani ndani. Lakini vipawa vya Roho ni hivi ambavyo mtu sasa ambavyo Mungu mwenyewe anavitoa. Karama za Roho zinatoka kwa Mungu mwenyewe. Na tofauti ya vipawa vya asili na karama za Roho, vipawa vya asili vinalenga kumsaidia mtu kumnufaisha, kupata mafanikio, kupata fedha. Vipawa vya asili vina lengo la kumfanya mtu afanikiwe kupata fedha au kuburudisha. Lakini vipawa vya Roho vinalenga kujenga mwili wa Kristo. Ndio maana leo wanapambana sana na waimbaji ambao haimbi mpaka ametoza. Maanake amechukua kipawa cha Roho amekirudisha kule kwenye vipawa vya asili. Hawezi kumwimbia Mungu mpaka amejua dau lake ni ngapi. Karudi kule nyuma. Wale wa duniani wao ndio wanauza vipawa. Anaimba ili apate fedha. Hapa kanisani hatuimbi ili tupate fedha. Tunaimba ili kumtukuza Mungu. Tunaimba ili mbingu zishuke. Lakini leo uimbaji umekuwaje? Biashara. Nazungumza na waimbaji. Waimbaji mnaonisikiliza huko, mnauza vipawa cha Mungu na mtahukumiwa kwa sababu mnauza kipawa. Mungu amekupa sauti. Unaonaje kama Mungu angekuumba ukawa bubu? Ungetoza shilingi ngapi? Unaonaje kama ungeumbwa umekuwa kiziwi? Ungetoza shilingi ngapi? Unamwita mtu kuja kumwimbia Mungu mkutano, anakuambia kwa hiyo hapo dau langu litakuwaje? Niwekee kwenye akaunti kabisa. Ndio mwimbaji anakuja. Kipawa umekiuza. Na usipoangalia Mungu anakunyang'anya.
Kuna tofauti kati ya kipawa cha Roho na tunda la Roho. Usichanganye. Kuna tofauti ya kipawa cha Roho na tunda la Roho.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.